Sasa usije ukasubiria mpaka lile neno la wahenga litimie katika maisha yako. Haleluya, barikiwa sana kijana mwenzangu. So naongea na kijana mmoja mahali hapa. Ibilisi ni muongo na ni mbaya kinoma. Inatakiwa tumkatae katika maisha yetu. Yule jamaa kutoka Gerasi, Ibilisi katesha maisha yake. Kaishi maisha ya tabu sana, maisha shida. Akitapatapo kuna kule na asipate msaada. Lakini siku moja mzee ngekewa ikaja juu yake. Profesa Jana anasema zaire mentali ikamwangukia. Akamwona Yesu Kristo kwa mbali, akasema hapa hapa sinaenda kupata uponyaji. Alipomwona kwa mbali akamkimbilia. Maandiko anasema akasema, tunakujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Naomba usiruhusu twende mahali, turuhusu tukae katika nchi hii. Maandiko yanasema wazi ni kwamba Kristo Yesu akaamrisha yale mapepo ambayo alikuwa ndani ya yule Mgerasi, na yule Mgerasi akawekwa huru maisha yake. Iko hivi rafiki zangu, tunapoishi katika dunia ni kwamba tuko katika ulimwengu wa mwili, lakini kinachotenda kazi sana ni katika ulimwengu wa roho. Na maana hii, kazi yoyote ama roho yoyote mbaya au roho yoyote ya uovu ambayo inatenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu ni kwamba si roho ambayo mwanadamu anayo, ni roho ya ibilisi ambayo iko ndani yake. Na roho safi yoyote ambayo inatenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu ni roho yake Mungu ambayo amepachika katika maisha ya mwanadamu. Iko hivi, kwa mfano, unapovusha denti na bahati mbaya yamkini una mke, unapopata manzi hapa mitaka yako na akili na ufahamu imekuambia mpeleke gesti, na unapoanza tu hatua ya kwenda gesti na nyumbani una mtoto na mke, ndani kuna sauti inakwambia hapo unaenda kumchiti mke wako na unaenda kuwachiti watoto, lakini unajizimisha data kama madengo, unajifanya kama vile hujaambiwa, unafunika kombe mwanaharamu apite, lakini ndani yako kuna roho inakwambia hivyo, unapoenda kuchiti utaenda kusababisha majanga kwenye familia yako. Maana Biblia imesema yazine na mwanamke hana akili. Misari imesema azinie na mwanamke hana akili. So afanye kazi ya kujiangamisha yeye pamoja na nafsi yake. So kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anakusemesha ndani yako, lakini wewe unajizimisha data. Sasa kazi ya mhubiri ni kuja kukuashia wifi ili bando lisikate. Na ndio habari ambazo tunazileta katika mitaa, kuja kuzisema habari za uzima. Yule Mgerasi alikuwa hana tumaini katika maisha yake, akutana na Yesu, Yesu anamsaidia. Yale mapepo Yesu anamlisha, yanamtoka katika nafsi yako yule Mgerasi, na anaamlisha mengine akaingia kwenye nguruwe. Yalikuwa mapepo takriban 2000. Zile nguruwe nyingine zikakimbilia sokoni, nyingine zikakimbilia baharini, zikafa. Yule bwana akawekwa huru. Baada ya kuweka huru, anamwambia Yesu, naomba nikufuate. Yesu anasema nenda nyumbani kwenu kawaambie watu habari njema, kashuhudie yale ambayo Mungu ameyatenda ndani ya maisha yako. Kwa nini tunasema habari zake Yesu Kristo? Warumi 3:23 Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana gani? Wote hapa hatuna uwezo wa kumshinda shetani. Wote hatuna uwezo wa kumshinda nani? Ibilisi. Na ndio maana Ibilisi hachagui uende msikitini, uende kanisani, usali ama usisali. Kuna watu hapo ambao mnafanya swala tano lakini sigara mmeshinda kuacha. Unaona ubaya ulionao? Samani, nimekugusa nini? Kuna mtu unakanzwa hapa na unasubiria azana ipige uende, lakini ukirudi hapo unarudia matapishi ambayo umeyatapika. Ndani ya nyumba ya dini unajifanya mtakatifu, hata mtu akikugusa ufunui domo na kumtukana. Atukute maskani sasa. Dini umeiacha mfukoni. Sasa Mungu hayuko kwenye jengo ambalo limetengenezwa na mkandarasi, ile ambayo ameweka block, ametengeneza, ameweka founder. Mungu hayumo humo, na watu wengi hapa wanajidanganya kwamba Mungu yuko katika jengo la ibada. Hapo ndugu yangu unajidanganya. Mungu uko naye, unaishi naye. Na ndio maana matendo ya Mungu hayahesabiki katika nyumba ya ibada. Nje tunamtafasiri Mungu kwa kukuona nje unapoishi na watu. Na hizi ni habari njema ambazo Yesu Kristo anakemea sana Mafarisayo na waandishi. Walikuwa ni watu ambao wanaosha kikombe kwa nje lakini ndani ni kichafu. Ni watu ambao wanatandika zurea katikati ya barabara, wanaabudu na kuinuka, lakini matendo yao ni mabaya. Yesu akasema, nyinyi Mafarisayo ni wabaya na wadanganyi ambao mnakuwa wanafiki sana. Sasa iko hivi, Mungu anajua kwamba ndani yako una uwezo mdogo wa kumshinda Ibilisi. Alichokifanya Mungu ni kichepesi sana. Injili ya Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini watakuwa na uzima milele. Najua kwamba ndani yako nguvu ya kushinda dhambi ni ndogo sana. Nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Spark wakati niko Mchikichini, mimi nimeshatoka mzee, alikuwa anasumbuliwa na drugs na madawa, soba imedunda, mesadoni imedunda. Natoka Mnazi Mmoja ninaposali jengo la shirika taa. Nimetoka kanisani, ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Nikaenda maskani Mchikichini, wakati nakaa Ilala Boma pale nyuma, kota kwa nyuma, nikakutana naye amekuja maskani, akaniambia Medi, e bwana wewe mwezaje kutoka? Nikamwambia Spaki, Spaki, maisha ambayo naishi yako natakiwa muamini Kristo. Akanambia kweli Yesu anaweza akanisaidia. Nikamwambia Spaki, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe hivyo hivyo mzee, anangananga na bishabisha. Lakini baada ya kumwamini Yesu akanisaidia, akanitoa katika roho zote ambazo nilikuwa nazo. Nikamwambia Spaki, wewe muamini Yesu tu atakusaidia. Spaki akasema Medi, namhitaji huyo Yesu ambaye uko naye. Nikampigisha magoti, nikamwambia rudia sala ya toba hii. Na baada hapo nikamwombea. Alikuwa na nywele fulani hivi, unajua kuna buya madawa na kusaidiisha hata kuoga. Kwa hiyo unakuwa mchafu mchafu. Ndugu yangu, Yesu anakupenda. Amen. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako juu ya kijana Kristo, kama ulivyonisaidia mimi kunitoa katika vitu viovu, na Roho Mtakatifu naachilia nguvu yako kwa kijana popote anapoenda, neema yako Kristo ipate kuwa juu yake, na kile aina kiu yoyote ambayo inamsumbua Bwana ndani yake, roho yoyote ambayo Bwana imekamata maisha yake, katika jina la Yesu, kuanzia leo hii namtenganisha na kila hila zote zina mwovu adui, na kibali chako Mwokozi na neema yako ipate kuwa juu ya huyu kijana katika jina lako Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen. Yesu anakupenda sana. Barikiwa sana. Ya, hizi ni habari njema zidi kuzisema. Ya, injili ni habari ya upendo ndugu zangu. So, Spaki baada ya kumpigisha magoti pale kamsalisha sala ya toba, na baada ya sala ya toba nikamwambia Spaki, sikia sasa natakiwa Jumapili twende church. Nikatungua kasuti nini nikampigisha Spaki fresh. Jumapili akajing'ata, tukaingia naye ibadani. Bwana amefika ibadani, tumefika kanisani. Spaki akacelebrate kinoma, akaniambia Medi, kumbe kanisani ni pazuri hivi. Nikamwambia Spaki, maisha ya dhambi ni mabaya kinoma. Kinachotakiwa ni kumwamini Kristo tu ili akusaidie. Mpaka leo Spaki anafanya kazi Ramada Hoteli. Ukitoka Ilala Boma pale kuna hoteli inaitwa Ramada. Yuko pale anapiga kazi, anafanya mitikasi. Yaani baada ya kuokoka tu Mungu akafungua mitikasi yake na akarudishwa kazini. Kuna tabia mbaya ambazo unaweza kuwa nazo zinakufarakanisha hata usipate kazi. Shetani ni mbaya, hana jema katika maisha ya mwanadamu. Spaki mpaka leo, huu ni ushuhuda wa kweli. Mpaka leo anazidi kumtumikia Mungu ndani ya maisha yake. Hamna tena drugs, hamna tena marijuana, hamna tena vitu viovu ambavyo alikuwa anavifanya. Tunapohubiri habari za Yesu, tunahubiri uhalisia ndani ya maisha ya mwanadamu. Yule kijana kutoka Gerasi, Yesu akamsaidia, spiriti za uovu zikatoka ndani yake na maisha yake akapata kutakaswa na maisha yake akapata kuwa mapya. Yesu Kristo anachohitaji na kutustopisha hapa kuweka igizo saundi na kutamka hizi habari za uzima ni kwa sababu Yesu anachohitaji ni mtu mmoja tu ambaye atalizia ili apate kumsaidia ndani ya maisha yake. Na rafiki zangu, hizi habari ambazo tunazisema ni amini na kweli. Amwaminie Kristo anapata uzima, amwaminie Yesu anapata tumaini ndani ya maisha yake. Hapa mimi sihubiri dini, kwa sababu dini tunazo tu, lakini bado tunafanya madhambi kibao. Hatuna nguvu ya kumshinda Ibilisi. Wakati ambapo Yesu ametuma mitume, kitabu cha Luka sura yake ya 10, wameenda kuhubiri Injili, wanarudi wako so excited sana, wanamwambia Yesu, pepo anatutii, wagonjwa wanapona, vilema wanatembea, viziwi wanasikia. Yesu akasema, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Baadaye anashuka anasema, nimeona shetani akianguka kama umeme. Na akasema kitabu cha Luka 10:19, ukishuka pale anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ulimwengu adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Sisi ambao tumemwamini Yesu na yeyote yule ambaye tamsadiki Yesu mahali hapa, trust me, nataka nikwambie, na huu ndio ushuhuda ambao tunausema. Hakuna mtu anayemwamini Yesu na shetani akazidi kutesa maisha yake, kwa sababu Kristo ana nguvu ndani ya mwamini atakayemsadiki na kumwamini. Kila mitikasi ambayo utaifanya, utakapolitia jina la Yesu ndani ya mitikasi yako na ndani ya business yako, Kristo anasikia na anaitika. Ufunuo 3:20, maandiko yanasema, tazama nabisha mlangoni kwako. Nabisha mlangoni kwako, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakuwa babaye naye mwanangu. Yesu ametuahidi kutufundisha. Ndio maana Wayahudi wakati Yesu anahubiri Injili walimchungulia, wakamwangalia, wakamwita jina Rabi. Rabi ni neno la Kiebrania, kwa Kiswahili maana yake mwalimu. Kwa sababu gani? Unapompa nafasi Yesu Kristo ndani ya maisha yako, anakufundisha, ana kazi ya ualimu ndani ya maisha yako. Anajua kuna tabia ambazo serikali imeshindwa kunyosha. Ili unapompa Yesu Kristo nafasi ndani ya maisha yako, awe Bwana. Tunaposema Bwana ni kwamba awe mmiliki wetu.
Neno Bwana linasimama katika ngazi ya utawala, yaani awe mmiliki wako, awe mmiliki wako katika mazingira ya roho, akuongoze na akufundishe namna ya kutoka, namna ya kuingia Kariakoo, namna ya kuenenda, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kutembea. Na ndio hizi faida ambazo ukimpokea Yesu Kristo unaishi nazo. Mwanafunzi mmoja anaitwa Petro, baharia huyu, ambaye alikuwa anavua samaki pale feri na kuleta kwenye mazingira ya kibongobongo pata kunielewa. Petro alikuwa anafanya kazi feri, lakini alikuwa anafanya kazi Galilaya. Sasa nakuleta kibongobongo nielewe. Alikuwa anafanya kazi feri pale, alikuwa ni mvuvi. Hiyo siku ameenda kuvua, wakarudi ngadu ngadu, hamna hata gaga mchele hata mdogo, hata ngadu mwenyewe hajampata. Wamechunda, wamerudi mitego ambayo wanavulia hola, hawana hata senti 100. So amerudi amekata tamaa kinoma. Hiyo siku hapo anakunja jarife ili apate kwenda kurudi kupumzika. Akatokea Kristo Yesu mahali pale, akwambiaje wazee, tupeni nyavu wala msiende mbali. Wakatupa nyavu karibu, maji ya ugoko tu. Yaani ni sawa amekwambia tupa nyavu hapa sehemu ile ya pantoni pale pale feri. Kwa kawaida huwezi kupata samaki pale. Na ndio maana wavuvi professional wanaenda mbali, unakuta wanaenda Mafia, wanaenda sehemu zile zenye maji ya juu, wanaenda kuvua. Pale huwezi kupata samaki ambazo unaweza kufanya ukauza, utapata visamaki vidogo vidogo. Sasa Yesu anaambia tupeni maji tu hapa, maji ya ugoko. Wakatupa jarife. Baada ya kutupa jarife mahali pale, wakashangaa samaki nyingi kinoma, wakaanza kukokota mtego wao, samaki zikajaa mpaka mtumbwi ambao kama upanda, yani merikebu aliyokuwa nayo ikataka kuzama. Wakaita wakasema sio poa, samaki kibao kama hizi, na kuna wadau wako pembeni wavuvi wenzetu. Wakawaita na wale wavuvi wengine, na wao wakavua. Wanatoka baharini, wanashusha jarife, wameshangilia kupata samaki. Yesu anamwambia Petro, sasa mwanangu, sikia, hautakuwa tena mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kuanzia hapo njoo nitumikie. Yesu anapokuita anakuonyesha uzuri na wema ambao atauririzi ndani ya maisha yako. Hizi ni habari za uzima, rafiki zangu, ambazo tunazisema katika mtaa. Yesu anachotaja kusaidia rafiki yangu, akutoe katika ubaya na kuleta katika pendo la Mungu. Na ndio ushuhuda ambao tunao. Na kumpokea Yesu sio mshamba. Wewe tunaona nahubiri hapa. Hauna ushamba wote ambao uone nimeufanya. Kwa kumwamini Yesu ni jambo la hekima na ni jambo la pekee na ni jambo lenye utoshelevu katika maisha yako, hasa ukiwa kijana. Mhubiri inasema mkumbuke Mungu katika siku za ujana wako, zisije zikaja siku mbaya utakazosema sina furaha katika hizo. Anaposema siku mbaya ni zile siku za uzee, spinal cord imekata moto, unatembea umeshika mkongojo, kope haziwezi kufunguka tena, fizi haziwezi kutafuna muogo, kwa umechoka. Mungu anasema mkumbuke Mungu wakati wa ujana. Shetani anamtafuta kijana ili aeneze mambo mabaya, na Mungu anamtafuta kijana. Sio tumeweka katikati, unatakiwa uchekeche. Maandiko yanasema tazama, nimeweka uzima na nimeweka mauti mbele yako. Ila Mungu anatushauri, anatuambia mwanadamu, chagua uzima ili upate kuishi. Yesu Kristo juu msalabani anakata roho mida saa 9 kamili mchana, giza linatanda. Before Yesu kukata roho, aliwaambia siku ya tatu nitafufuka. Wakazani kuwa Yesu anaongea uongo. Yesu anaenda kujitofautisha na mitume wengine na manabii wengine. Saa 9 kamili mwanaume akakata roho, giza likatanda Yerusalemu. Akasema lai lai lama sabakitani, Baba naikabidhi roho yangu mikononi mwako. Na akasema yote amekwisha. Kila kitu Yesu alikikandamiza pale juu msalabani. Alimpiga knockout shetani, akampiga jeba, na mara ya mwisho akampiga KO. Aamki ngumi moja. Right. KO bwana. Sasa hizi habari njema rafiki zangu. Kristo Yesu alishinda pale juu msalabani. Saa 9 kamili akakata roho. Akaja kijana mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa kisiri. Akauomba mwili wa Yesu ili aupeleke katika maziko. Kulikuwa kuna kaburi amelinunua katika mapango na karibia na bustani. Maandiko yanasema Yusufu Arimathaya akaubeba mwili wa Kristo na akaenda kuuzika. Maandiko yanasema baada ya kuzika wakafunika jiwe. Wale Mafarisayo na Wayunani walijua kwamba Yesu aliwaambia kwamba siku ya tatu nitafufuka. Wakapeleka wanajeshi wa Kirumi wapate kulinda, wakizania kwamba Yesu atafufuka katika mwili wa kawaida. Siku ya kwanza mauti imemshika Yesu, siku ya pili mauti imemshika Yesu, siku ya tatu Yesu akatingisha kaburi, mwanaume akafufuka kutoka katika wafu. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 3. Yesu alijua kuna watu ngumu kumeza, wabishi kutokuelewa, hawatasadiki kufufuka kwangu. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza na mstari wake wa 3. Yesu anawatokea wanafunzi ndani ya siku 40, anahubiri habari njema. Wa mwisho kunitokea ni mimi wakati nipo mchikichini.
Drugs, methadone imedunda, soba imedunda. Yesu akaniambia mimi ni zaidi ya soba, mimi ni zaidi ya methadone, mimi ni zaidi ya ubarozi. Ukinipata mimi nakata kiu yote ya roho ambayo iko ndani yako. E Bwana, hizi habari ni tamu kama sega na asali katika kinywa cha mwanadamu. Yesu Kristo anakupenda sana, mkazi wa Kariakoo. Very simple kumwamini Yesu, anachohitaji akusaidia kila changamoto unayopitia. Kumbuka maneno ya mtumishi aliyesimama mahali pale na kuhubiri habari za Yesu. Mwite Kristo katika changamoto, naye ataenda kuthibitisha mamlaka yake utakapolitia jina lake. Na anachohitaji wote tupate kufikiria toba na tupate kurithi uzima milele. Mimi kazi yangu ni moja tu, tunapunguza idadi ya watu kwenda jehanamu, na ndio maana injili hailazimishwi. Unajua kwenda mbinguni au jehanamu is up to you. Hapa mimi sikulazimishi, mimi sifanyi jihadi hapa mpaka nishike upanga au mtutu. Huo muda sina. Ila kazi ninayofanya ni kukuhubiria kweli ya Mungu na kuonyesha mbivu ni mbivu, mbichi ni mbichi, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, na kuonyesha njia. Uamuzi wa kuifuata njia ni yako. Kwa hiyo mimi hapa hata kama ukivimba, ukitukana, ukifanyeje, unafanya kazi bure. Ni sana kumpigia mbuzi kitaa, hawezi akacheza. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuonyesha njia ambayo unatakiwa uifuate, na hiyo njia ukiifuata itakuwa ni njia ya amini na kweli. Na ndio maana tunapomhubiri Yesu aenezwi kwa kujitetea. Sisi hapa tufii dini, ni tunahubiri Injili sehemu yoyote. Na unapomwamini tu Yesu anafanya kazi kwenye maisha yako. Warumi 10:9, namna ya kumpokea Yesu. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu. Wokovu maana yake ni msamaha wa dhambi. Namaliza na hii. Kuna watu wanaosema duniani hakuna kuokoka. Kuna watu wanasema kwamba duniani hamna kuokoka. Hiyo ni kipofu ambaye anaongoza kipofu mwenzake. Kwa hiyo watu watatumbukia katika shimo. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakuelekeza namna ya kuacha kuvuta fegi na kuna yeye anamoka paketi mbili kwa siku. Watakuwa ni muongo huyo. Kipofu hawezi akamwongoza kipofu mwenzake. Wote atatumbukia katika shimo. Sasa anayekuambia hamna duniani kuokoka, yeye mwenyewe ni mzinzi, kafuga majini, domo limejaa matusi. Wana pia atakuelekezaje? Kipofu hawezi akamwongoza kipofu mwenzake. Biblia inasema na watakatifu ndio wale waliopo duniani. Mungu anajua duniani kuna watakatifu. Nimekwambia ni very simple kuiacha dhambi, very simple sana. Kitu chepesi kumwamini Yesu tu. Basi, na unapomwamini anakupa nguvu na utoshelevu ndani ya maisha yako. Niko so excited kusema hizi habari za uzima. Hii ni neema ajabu ambayo Mungu ametupatia. Eh Bwana, kwa nyakati hizi ambazo namaliza, kwa nyakati hizi ambapo naenda kumaliza, nyakati hizi ambapo naenda